Kelvin, umepatwa na nini?
Hata mimi sielewi chochote dadangu.
Umekula?
Hapana, sijala chochote.
Basi acha niende pale nyumbani nikuandalie chochote ili uje ule, sawa?
Sawa dadangu, nitashukuru.
Vai. Vai. Hebu njoo. Dada, unaenda wapi?
Siendi popote.
Na umebeba nini kwenye mfuko?
Hiki ni chakula. Na kuna rafiki yangu pale mbele nampelekea.
Vai, hivi unanichukuliaje mimi? Ama unaniona kama kichaa? Eh? Wewe sasa hivi umeniambia huendi popote. Alafu saa hii waniambia kuna rafiki yako hapo mbele unaenda kumpelekea chakula.
Samahani kaka, kugafilika tu.
Kugafilika eh? Sawa. Na hii tabia ya kupeana chakula kwa marafiki nayo ilianza lini? Ama serikali imekuteua wewe mwakilishi wa masuala ya njaa? Ama siku hizi umekuwa mtu wa kugawanya misaada?
Hapana kaka. Huyu ni mtu tu nimekutana naye pale njiani na akanielezea kuwa anahitaji msaada wa chakula. Sasa nimefikiria nikaona nije nimtafutie chakula ili niende nikampe.
Umtafutie chakula umpelekee, si ndio? Sasa mbona hujaja naye hapa? Haja na kuagiza umchukulie chakula hapa umpelekee huko. Sasa nisikilize Vai. Kuanzia saa hii nitakufuatilia hatua moja baada ya nyingine. Na nikija nikigundua kwamba umeanza tabia za wanaume, hapo ndo utanijua upande wangu wa pili. Afadhali kama ni mwanaume uniletee nimjue, alafu tuanze taratibu, kuliko mtu ayachezee maisha yako nikiwa naona. Dada, tusije tukaonana wabaya.
Kaka, huu ni msaada tu natoa, ila hakuna chochote kibaya chenye kinaendelea.
Sawa, mimi ndo nishasema na sirudii tena. Kilichobaki ni vitendo tu basi. Nenda. Msaada, msaada. Huyu mtoto huyu. He.
Ah, bosi. Aje.
Poa vipi?
Poa sana, nakwaje?
Safi, kwa moto kako.
Mzima wa afya bwana.
Safi, karibu.
Asante, shakaribia ndugu yangu.
Karibu sana magetoni.
Asante sana, nimeshukuru sana nimekaribia. Naona pia mazingira pia yako vizuri sana.
Naona umefika right on time.
Yes, unajua pia mimi bwana check. Naangalia sana wakati sana.
Na vipi mission? Iliendaje?
Bro. Yaani ile ngoma vile nilicheza. Yaani ndio niligundua kuwa wanawake wanapenda mtu tu kwa sababu ya pesa, lakini hakuna upendo.
Bro, kwani ulipiga pigaje hapo?
Kiukweli bro, huwezi amini. Nilienda pale kama maskini, yaani fukara, mtu mwenye hana chochote kabisa.
Alafu ikawaje sasa?
Da, kaka we. Mtoto alivyoniona tu akanywea kimya, kwa sababu alikuwa anatarajia wapate mtu mwenye ameng'ara nini, ushaona. Lakini akinipata nimevaa matambara bro. Kiatu yenyewe ni sandals. Kaka we, nikamuuliza sasa, mbona unashangaa na ulikuwa unapiga simu ndio mimi? Akaniambia a, sio wewe. Mimi Ibrahim namjua, yuko smart, anavaa vizuri, eh? Ana pesa. Nikamwambia basi kama uamini, piga simu. Alafu msikie Ibrahim mwenye unamtaja ni nani? Sidemo akachukua simu yake akapiga simu. Simu naitana kwa mfuko wangu. Nikatoa simu. Ushaona? Demo akashangaa, kwani huyu ni jini ama ni nani huyu? Ushaona? Akaniangalia mara mbili mbili, mara huyu akatoka. Kamwambiaje? Sawa, nishawajua, nyinyi ndo wale wale. Kaka, wanawake bana. Ah, techniques tu bana. Wallahi.
Nilikwambia kaka, hao ni wadada wa mjini. Ukiona wanakushobokea shobokea, sepa bro.
Au sio?
Fully.
Lakini mimi mwenyewe pia alikuwa naangalia jinsi vile anajileta. Ushaona? Eti mpiga simu, nataka tuonane. Nini? Mbia, mimi naelewa nyie. Ngoje tu ile siku utasema tuonane. Mimi nakuja kivyangu. Lakini boss, naomba nikuulize kitu.
Samahani Kelvin kwa kukawia.
Usijali.
Nimebahatika kupata chakula hicho kidogo. Kwa hiyo nadhani kitakusaidia.
Asante sana Vai. Nimeshukuru.
Sawa.
Vai, mbona unaondoka haraka hivyo wakati hata sijamalizia kula? Vipi kuhusu sahani yako?
Kelvin, leo nina kazi nyingi sana nyumbani. Ndio maana ninataka kuwahi ili nizimalizie mapema. Na kuhusu sahani yangu usiwe na shida. Utakula, ukimaliza kula utaniwekea sahani. Tena tukipatana utanipea. Sawa?
Sawa Vai, ila kuna jambo nilikuwa natamani sana kuzungumza na wewe tangu siku ya kwanza tulipokutana.
Kelvin, ni jambo gani hilo?
Sawa, uko free. Uliza.
Okay. Vipi kakako alivyokuambia anaenda ziara? Alikwambia anaenda maeneo gani?
Hapana, hakuniambia location. Ila aliniambia akirudi Ataniambia alikuwa wapi na akifanya nini.
Okay. Sawa, haina shida.
Kwani vipi? Una taarifa naye?
Hapana. Ila jana nilipitia mahali nikaona mtu complete kama venye yuko. Lakini cha kushangaza zaidi mwenye nilimwona tofauti yake ni mlemavu.
Ibra, watu ni wawili wawili. Na ulimwona maeneo gani unasema?
Nilimwona maeneo ya Maweu, majengo mapya Mariakani.
Hizo sehemu bro hawezi enda. Sehemu zenye anaweza enda kama vile Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret. Yaani zile toni kubwa kubwa. Yeye ndo anapenda sana kwenda.
Okay, ni sawa.
Vai, wewe ni msichana mzuri sana na sijapata kuona katika ulimwengu huu, na ilikuwa ni matamanio yangu makubwa kwenye maisha yangu kuja kuwa mwanamke mwenye maadili kama yako Vai, na nashukuru Mungu kwa kuwa amepata kunikutanisha na wewe mwenye moyo wa utu na pia mkarimu. Kwa hiyo najihisi mwenye furaha kemkem kwa kuipata bahati hii. Vai, nakupenda sana, naomba nikuoe.
Sasa nisikilize Vai. Kuanzia saa hii nitakufuatilia hatua moja baada ya nyingine, na nikija nikigundua kwamba umeanza tabia za wanaume, hapo ndipo utajua upande wangu.
Vai, sasa mbona umekimya baada ya kukwambia hivyo? Ama nimekukwaza au unahofia udhaifu wangu?
Hapana Kelvin, sio kuwa nahofia udhaifu wako au kukatalia ombi lako, ila nahofia sana kakaangu.
Vai, tambua kuwa umekuwa mtu mzima sasa, na pia kakako analijua hilo. Iweje leo unahofia kuhusu hilo wakati wewe ndiye mwenye maamuzi sahihi kwenye maisha yako?
Ni kweli Kelvin, hicho unachokisema, ila siwezi pingana na kauli zake hata kidogo, maana ukizingatia yeye ndiye kila kitu kwenye maisha yangu. Tangu wazazi wetu walipofariki, yeye amekuwa kama baba kwenye maisha yangu na pia amekuwa kama mama. Na kama kweli unataka kunioa, kwanza nitakukutanisha naye ili mzungumze.
Ni sawa Vai, na pia poleni sana kwa msiba uliowakuta.
Asante, nimeshapoa.
Na vipi kuhusu jibu langu? Maana tushaongea mengi sana. Umeniambia nije kwa kaka yako, nije nizungumze naye, lakini jibu sahihi haujanipatia.
Kelvin, mi siwezi kataa ombi lako la kuhusu kunioa, ila kwanza naomba ufuate taratibu nilizokuelekeza.
Sawa, hilo nitalitekeleza kwa haraka iwezekanavyo.
Vai.
Mwache poa.
Niambie. Za masiku.
Nzuri.
Jamani.
Ni kitambo
sana tu. Ndio nikaamua nije nikutembelee.
Karibu ndani.
Asante.
Leo umeamua kunitembelea, maana nilikupeza toka shule ya msingi.
Na ndio maana nikaamua leo nikutembelee nikujulie hali.
Na nani aliyekwambia kuwa tunaishi huko? Maana najua kuwa ulikuwa unajua tunaishi kule kwa Chocha.
Vai. Mimi niliulizia ulizia tu hadi nilipokuja huku nikakutana na rafiki yetu ule Rita. Na Rita ndo akanileta mpaka hapa, lakini siku hiyo haukuwa wewe. Ndio maana leo nikaamua kuja peke yangu.
Jamani, yaani nimefurahia sana kuona rafiki yangu kipenzi umeweza kunitembelea leo. Hakika nimefurahia ujio wako.
Pia mimi nimefurahia sana. Na vipi kakako yupo?
Kaka yuko kwenye mihangaiko yake.
Oh, basi ni sawa. Mimi naenda na nitapitia siku nyingine.
Jamani rafiki yangu, mbona haraka hivyo wakati umesema kuwa umekuja kwa ajili yangu?
Ni kweli, lakini nilikuwa siko mkaaji vile.
Basi sawa, acha nikusindikize.
Hamna shida.
Kwa kweli uji wa leo umepikwa vizuri sana.
Hata mimi nauona uko vizuri sana.
Kwa hali hii ambaye amepika huo uji inafaa awe ni bibi ya mtu, na ambaye ndo mimi awe ananipikia kila siku.
Yaani wewe umeanza hizo stori zako za kishamba. Hivi utaacha lini upuzi bro?
Upuzi? Hivi kwani wanawake wamekosea nini bro? Hadi kila mara nikitaja habari zao unakuwa unabadilika namna hii.
We, tumalize uji alafu tuendelee na kazi. Haya mambo mengine ya kijinga achana nayo.
Sawa bro.
Jambo, nambari unayopiga kwa sasa imezimwa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mbona kuondoka kwa mjomba kumeanza kunitilia mashaka sasa. Kwa hili sitalifumbia macho, lazima nilichukulia hatua.